Vifuani mwenu.
Amen. Soma tena Wakorintho wa pili 9:6.
Wakorintho wa pili
9:6.
9
6.
9:6.
Amen.
Biblia inasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua anasemaje? Apandacho mtu ndicho atakacho vuna.
Una.
Sadaka atoayo ndio kipimo cha kupokea. Amen.
Amen.
Kama unatoa 200, usijaribu hata kwenda mbele za Bwana kumwambia na Mungu nipe utajiri. Biblia inasema kipimo kile mtoacho, yaani kile kipimo unachotumia kupima kutoa, ndio kipimo kile kile kinachotumika kupokea. Heri kutoa kuliko.
Okay.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amethaminisha na kitu kinachoitwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo neno kutoa hapa linamaanisha, katika hatua tunayoiendea sisi, linamaanisha kukata shauri au kukata rufaa kwenda mahakama ya juu zaidi, ili Mungu aingilie kati yale yaliyoshindikana, ambayo yako juu ya uwezo wako wewe, ambayo maombi peke yake hayatatosha. Lakini anasema hivi, kiwango kile upimacho kutoa ndicho kiwango utakachopimiwa kupokea. Kwa lugha nyepesi iko hivi, kama wewe mchawi ameenda kwa mganga au mtu ameenda kwa mganga ili akuloge wewe, na wewe ukaenda kwa Mungu wako ukapiga magoti tu ukaomba ukamaliza. Yeye mwenzako akaenda kwa mganga akaomba, alafu baada ya kuomba akachukua sadaka yenye thamani ya juu kuliko thamani unayotoa wewe, ana uwezo wa kukuloga. Haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Sasa tuzungumzie in terms of wakati kwa ajili ya nchi hii, tujaribu kujumlisha. Fikiria tangu nchi hii inayoitwa Morocco ilivyoanza, imepokea wanyama wangapi? Damu za wanyama wangapi mpaka leo? Zinahesabika kweli?
Hapana.
Walioko bado wanaendelea kutoa wanyama. Achana na hiyo. Imepokea hesabu ya damu za binadamu ngapi? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuko pamoja? Imepokea ngapi? Zote hizo zinanena nini? Hawa watu wote walikuwa wakifanya agano, wanamimina kwenye nchi, wanampa Mungu wao, wanatoa sadaka za agano la kumiliki na kumilikiwa na kumiliki na kutawala. Ni sadaka hizi zinatolewa miaka na miaka, ukoo hadi ukoo, familia hadi familia, mtu hadi mtu. Achana na zilizotolewa kwenye ukoo, zilizotolewa kwa namna nyingine, lakini zilizotolewa kwa waganga, zilizotolewa kwa wachawi.
Wafanyabiashara, watu wa aina na namna mbalimbali, watu wa dini, watu wa namna zote, walivyotoa sadaka zao ili kumiliki mji. Haleluya.
Amen.
Naona si dakika hii, lakini saa inakuja. Watu wa nchi hii siku moja tukiwazidi watapiga magoti kwa Mungu wetu.
Amen.
Wataomba fedha kwa Mungu wa nchi yetu.
Amen.
Wataomba fedha kwa Mungu tunayemwabudu sisi.
Amen.
Watatoa sadaka kwa Mungu tunayemwabudu sisi.
Yes.
Watapiga magoti na kumwabudu Mungu tunayemwabudu sisi. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, haitakuja kwa neno amen. Haitakuja kwa maombi ya dakika mbili. Haitakuja kwa wepesi. Lazima sisi tufanye kuzidi kawaida yao.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaona kipimo hicho? Ukipanda kukomboa utapata kukomboa. Ukipanda kufungua utapata kufungua. Ukipanda sadaka yako ya ukombozi italeta ukombozi. Haleluya.
Amen.
Siku moja kulikuwa na vita kati ya taifa la Israeli na watu wa Shamu. Sawa. Wakati wanapigana, yule mtu wa Shamu akagundua kwamba vita inamzidi. Unajua alichofanya? Alienda akakamata mtoto wake, akamtoa sadaka, damu yake akamimina katika nchi. Akanena shida, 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 shida. Vita ile akawashinda wana wa Israeli.
Amen.
Jamani, tunaelewana? Kwa nini sadaka waliotoa wao haikulingana na sadaka aliyotoa yule ya uhai wa binadamu? Kilichotokea ilikuwa wao kupinduliwa na kupigwa. Haikujalisha ni watoto wa Mungu, haikujalisha ni watoto wametumwa na Mungu, wana upako au hawana upako, lakini sadaka iliyotolewa imezidi kiwango, ikawapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kujitafakari. Unataka Mungu akubariki, utoaji wako ukoje? Unatoa nini? Ukitoa unasikia nini? Maana watu wengine akitoa moyo hauna amani wiki mbili, kama vile ameporwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani hela ile inamuuma kwamba amepoteza, alafu mwanasiasa anakuja anataka kuimiliki hii nchi, anatoa tu ng'ombe 11 kwa wepesi tu, 11 kwa wepesi tu. Mwingine anasema mimi sina. Yesu siku moja akakaa hekaluni, akaangalia, akakuta watu wengine wametoa milioni 2, wengine milioni 3, wengine ng'ombe, wengine si nini, wengine nini. Yule mjane akapeleka shilingi zake chache 2 3, akaweka tini, Biblia inasema kwa moyo mkunjufu akatoa, na hii ilikuwa ndiyo ya mwisho kwenye maisha yake. Akaitoa sadaka ile. Alipoitoa, Biblia inasema Mungu akamtazama. Kwa sababu ya ile sadaka aliyotoa, Mungu akamtazama, Yesu akamtazama, Yesu akamtazama. Wengine wote Yesu aliwaona, lakini hakuwazungumzia, ila yeye alipotoa, Yesu akamtazama na akambariki yeye.
Amen.
Kwa sababu alitoa sadaka ikagusa moyo. Kwa hiyo haijalishi nina hela au sina hela, kutoa ni moyo, Waswahili wanasema. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ila zamani ingekuwa tunakuwa na muda wa kujifunza mambo haya, maana yanahitaji uende taratibu. Angalau ungekuwa na muda wa kujifunza masaa 5 6 hivi, ingekuwa angalau angalau. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anasema kwamba yule mtu akatoa kwa moyo, Yesu akamtazama. Unakumbuka kilichotokea kule Misri? Walifanya jaribio la kwanza, wapiga prayer, Wameshindana uso kwa uso na Farao, haikuwezekana. Waswahili wanasema ngoma draw. Yesu atusaidie.
Amen.
Ameenda tena pa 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 pa, amepigana anapigana anapigana na Farao, lakini mwisho wa siku Farao anasema nani nashinda nashinda nashinda, nenda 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 nenda. Anapoenda kuambia watu wanaambia no, hamna kwenda, hamna kwenda. Mara 9.
Amen.
Kila mara wakienda wanapigana, wanafikiri wameshinda, wanarudi nyuma. Mara 9. Alipoenda mara hii akaambiwa, Bwana, nguvu yenu iko kwenye agano. Haleluya.
Amen.
Baba yenu alitoa sadaka ya agano. Kumbusha ile sadaka, liniwa agano lako, revive ile agano, utaona matokeo. Nenda katoe sadaka. Akatoa sadaka Israeli, akatoa sadaka ya agano ya damu. Biblia inasema hakuambia kitu cha ziada wala hakuwa na neno la kufanya, lakini ile sadaka ilipotolewa aliwaambia, na wala unapotoa sadaka kwa Mungu wako usile ukiwa umelala na umestarehe. Piga mkanda, vaa viatu miguuni, fimbo yako mkononi, kula na mizigo iko tayari, maana sadaka hiyo itaenda ikapigane na miungu. Oh, haleluya!
Amen.
Sadaka itaondoka yenyewe, itaenda ikapigane na miungu na mizimu, na itaua wazaliwa wa kwanza, alafu itakutolea taarifa kwamba nenda kachukue mateka yako uende zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mcheza na sadaka. Sadaka ya agano haikuwa